Afande ya Dogo Pateni wewe pia umetengeneza, sio?
Ndio.
Na wakati inaandaliwa ulikuwa upo na walikuja Zuchu pamoja na Pateni mwenyewe.
Hapana. Nyimbo ile ilirekodiwa kabla Zuchu mwenyewe hajasema kwamba anahitaji kumsupport Dogo. Yaani nyimbo tulirekodi before.
Ilikuwa isharekodiwa.
Ilikuwa isharekodiwa, ina verse zote mbili.
Zote aliimba Pateni.
Yeah.
Ni kuna taarifa nilisikia kwamba kwenye ngoma ya Afande mara ya kwanza ilikuwa inabidi afanye Dogo Pateni na Chino. Ni kweli?
Hizo taarifa mimi sijui ndugu yangu. Mimi lakini nakumbuka kuna DJ wake Dulla Makabila anaitwa Shomishola ndo alinitafuta, aliniambia bwana inabidi tumsupport bwana, kuna mdogo wangu anaitwa Pate, inabidi tumsupport, ana nyumba yake inaitwa Fanda, inabidi tuje kumrekodia hapo. Tujue tunamsupport vipi, ni dogo ana kipaji.
Sure.
Kwa hiyo mara ya kwanza Shomishola ndo alimleta kwangu. Kwa hiyo sasa sijajua kama Chino alitakiwa awepo, lakini mimi alivyoniambia kwamba dogo anaimba tu mwenyewe. Na dogo kweli akaja tukarekodi verse zote mbili.
Kwa pale ilibidi mtoe verse moja.
Tulivyorekodi, yani siku ambayo tunarekodi usiku wake Zuchu ndo akaposti kile kipande kwamba anataka kumsupport dogo. Kwa hiyo ikabidi tuitoe verse ya pili ndo tukamweka Zuchu.
Kwa maana kwamba the original version ambayo ilikuwa na verses zote mbili za Dogo Pateni haikutoka.
Ndio haikutoka.
Mara baada ya Pateni kutease kile kipande alichokuwa naimba, Zuchu kuona, ndo usiku ambao mlikuwa mnamalizia kurekodi verses zote.
Yes.
All right.
Yeah.
So Zuchu alikuja kurekodi na Dogo Pateni hapo hapo.
Zuchu aliniita mimi studio kwake pale.
Ah.
Nikaenda mimi kwanza peke yangu kabla ya Pateni, na aliniambia bwana inabidi tumsurprise dogo, yani tusimwambie kama tunakuja kufanya hichi kitu. Kwa hiyo nikaenda mimi pale, tukaja tukarekodi.
Wow.
Nimefika pale nimemkuta Zuchu, bahati nzuri alikuwa ameandika verse kama tatu hivi. Yes, yani kwamba kumbe alikuwa anaandika mwenyewe kabla mimi sijaenda. Katika zile verse tatu ambazo tumezichagua ndo tukawa tumeipitisha ile. Baada ya kurekodi ndo mimi nikamuita Pateni sasa. Pateni akaja pale. Yes. Alipokuja pale baada ya kusikia verse naye akawa amependa. Yes, kwa baada ya hapo ndo tukapanga utaratibu hadi kazi kutoka.
All right.
Yeah.
Ulimuitia wapi? Studio kule kwa Zuchu ama ngoma ukaichukua?
Yes, studio kwa Zuchu. Yaani mimi nilivyoenda nilivyomaliza tu kurekodi na Zuchu, tukampigia Pateni akaja.
Wow. Akamkuta na Zuchu hapo.
Akafika pale akakuta nyimbo nishapigwa verse tayari. Yeah.
Moment ilikuwaje?
Ilikuwa noma, alichanganyikiwa sana dogo, alifurahi kwa sababu unajua yeye alichokuwa anaamini, yani Zuchu alisema vile kwa mizuka tu, yani kwamba hataweza kumsupport.
Yani
Yeah.
Kwa ndio alikuwa anaamini hivyo.
Yeah.
Kwani nataka nijue wewe na Diamond Platnumz mlilinki vipi? Kwa sababu Simba ni it's been a while by the way, sijamuona pia akijihusisha na maproducer wa Singeli, unajua eh.
Yes.
Nilimuonaga akiwa karibu na DJ Kidogodogo kwa sababu alikuwa yupo karibu pia na Dulla Makabila, na ilikuwa ni cycle fulani moja kwa sababu pana Mkubwa Fella hapo, unajua zile.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ndo Kidogodogo pia kuna time akawa kama anafanya kazi na Zuchu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwake kuwa na link pia hata kwenye stage kuwa na DJ Kidogodogo.
Yes.
Wewe mlikuja mkalinki vipi? Kwa sababu jamaa pale ana maproducer kibao wako pale, kwa na uwezo unajua zile kumcheki fulani, mpe beat la fulani tukaondoka. Hadi mkafanya ile project, kwa sababu ni project ambayo pia ilikuwa noma kabisa. Na ule pia ile ni Singeli aloimba Diamond au ni mnanda nayo?
Ile pale ni vanga kuchanganya na singeli. Nimefuse singeli na vanga.
Kwa hiyo inaitwaje?
Sio sijui tuiitaje.
Singelivanga.
Hata tukiita hivyo tujakosea.
Singeli Vanga au Vanga Singeli?
Hata hivyo sio vyote sawa.
Singelivanga ndo inakaa.
Mlilinki vipi? Alikudm, alikupigia simu au ilikuwaje?
Hapana, pale mimi bwana mara kwanza alinipeleka D-Voice. Yes, kwa sababu D-Voice yeye alivyosainiwa kwa mara ya kwanza kabisa. Umesikia, alivyosainiwa kwa mara ya kwanza kabisa pale, aliambiwa bwana, aina ya muziki ambayo unafanya hapa, maproducer waliokuwa hapa hawawezi kufanya, kwa hiyo nitakuwa uje na producer wako. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza, sababu mimi D-Voice
Hiyo ni aliambiwa alivyosign WCB.
yes, kwa sababu mimi D-Voice nilikuwa na naye Temeke pamoja.
Kitao kwa
Yes, kwa hiyo D-Voice ndo akanipeleka pale kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya ile albamu yake ya D-Voice Swahili Kid, yes.
Swahili Kid.
Kwa hiyo kipindi tunaendelea kufanya ile project, kwa sababu ile albamu yote imefanyika studio kwake pale. Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda kila siku ndo mwanzo wa kunifahamu, akawa ananijua. Hakuwahi kuniambia hata kama anahitaji kufanya kazi na mimi, lakini kuna siku nilifika pale studio nikamkuta yeye na D-Voice. Nilipofika tu pale wao nao walikuwa wanatoka, kuna sehemu wanaelekea mara moja. Kwa hiyo wakaniaga wakasema watarudi. Kwa hiyo walivyoondoka, mimi nilivyobaki pale studio ndo nikapata idea ile beat. Kwa hiyo nikawa natengeneza beat. Wao walivyofika wakakuta ndo nipo naimalizia ile beat.
beat tayari.
Ndo Simba akaniuliza bwana, hii beat ya nani? Nikamwambia hii beat yangu mwenyewe. Ndo nimetengeneza tu, yani hapa ndo nilikuwa naitengeneza. Akaniambia bwana, beat noma sana, mimi nataka nipite nayo hii. Nikamwambia basi fresh. Kwa hiyo Nikawa nimemkabidhi ile beat ili awe anaandika. Kwa hiyo baada ya hapo kipindi sisi tukawa tunaendelea kutengeneza albamu yetu, kwa hiyo ndo tukawa tuna rekodi pia ile nyimbo. Kwa ile nyimbo ilirekodiwa kipindi enzi ya Swahili Kid, sema ndo imekuja tu kutoka mwaka huu
So maana yake ni kama miaka miwili iliyopita, kwa sababu Voice 2023 imekuja kutoka mwaka huu.
2023 mwanzoni. Ndio.
Ndio inaitwa nitawezaje?
Nitafanyaje?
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 Yes.
Basi ni noma kabisa mle. Makofi kidogo, nipe mawili.
Yeah.
Pa pa.
Kwa ile haijabadilishwa kitu chochote toka mlivyorekodi kipindi hiyo, imekuja kutoka ikiwa vile vile.
Vimebadilishwa badilishwa mashairi.
Ulibadilisha mwenyewe?
Mimi kuna mapigo fulani nimebadilisha. Sasa huku mwishoni alipokuwa anachezesha huku, ilikuwa kipande ambacho umeimba kule ndo nimebadilisha badilisha, na yeye mwenyewe pia alikuwa Simba ni mtu ambaye kila siku mashairi yake anabadilisha. Leo anaweza kaeka neno hili, akakuita kesho akabadilisha. Kwa hiyo imebadilishwa badilishwa, ina vision nyingi kama 22 hivi.
Si ndio?
Du.
Vision 22. Kaka umeona unampamba tu.
Kweli kabisa, yani demo zipo ambazo kama mpaka zipo kama 22 hivi ambazo tumerekebisha tu yani.
Za hiyo I mean hiyo zipo nitafanyaje 22 ndio imetoka hii moja.
Nitafanyaje? Yes.
Biti tulipeanaje? Kishikaji ama kuna malipo yalifanyika after?
Uzuri wake pale kipindi nafika tulielewana jinsi ya kufanya kazi. Yani mimi na wao jinsi ya kufanya kazi. Kwa hiyo maelewano yapo na ipogo hivyo, yani tuna maelewano. Kwa hiyo mimi hata saa hizi D Voice akinipigia au msanii yoyote, bana nataka nifanye kazi. Yes, tunafanya kazi. Yani maelewano tushaelewana before. Kwa hiyo nyimbo ikishakuwa tayari, mimi naenda tu sehemu naelekezwa, naenda nachukua mzigo wangu. Yeah, see.
Unamcheki fumbwe.
Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu maproducer mmekuwa sijui ni hamuonyeshi mafanikio yenu ama ikoje, mmekuwa ni watu fulani hivi ambao mko nyuma sana.
Ndio.
Wasanii ambao mnawaproducia kazi wao wamekuwa wako mbele na mafanikio yao huwa tunayaona sana.
Ndio.
Production inakulipa kwa kiasi gani?
Kwa asilimia kubwa, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi hakuna chochote ninachotegemea zaidi ya production na maisha yangu yanaenda fresh. Juzi nimefungua ofisi yangu mpya hapo. Yote hiyo ni kwa ajili tu ya production. Yeah.
Na muziki ambao umechagua kufanya ndio hizo vanga, singeli nini?
Mimi nafanya muziki yote, lakini Mwenyezi Mungu amekuja kubariki kwamba nilivyoanza kuproduce singeli na mpaka leo, yani nyimbo ambazo nimefanikiwa zimehit za singeli, zilizohit zote ni za singeli. Kwa hiyo ndio maana hata madili mengi sana yanakuja ya singeli.
Ya singeli.
Yes. Kwa hiyo hata ukiniita producer singeli pia fresh.
Mmesema haha fresh. Mmesema haha pia ni yeye ka produce.
Yes.
Ile ya Marioo ile.
All right.
Ila ile sio singeli sasa.
Ile sio singeli.
Ndio nikataka kusema. How ilitokea? Kwa sababu ni ngoma ambayo inaenda sana sasa hivi, watu wana, japokuwa kuna nyingine kazitoa lakini haha pia inaenda. Ilitokeaje? Yaani ni kwa vipi ulikutana na Marioo mpaka tukatengeneza haha?
Marioo alinitafuta yeye mwenyewe. Aliniambia alikuwa anataka biti za tofauti tofauti. Kwa hiyo katika biti ambazo nimemtumia akawa ameipenda ile. Yeah.
Ulikuwa umeanza ting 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 ting.
Kile kinanda kilikuwa katikati ya biti kile, Marioo akaniambia bana kitoe kianze mwanzo.
Sasa wewe singeli unaiweza, singeli unaijua vizuri, vanga pia unaijua vizuri.
Kabisa.
Nilipita kwenye Instagram ya Ayo Kenny.
Ndio.
Since nadhani yeye ndo producer wa mwisho wa singeli kushinda tuzo ya producer bora wa singeli, kwa sababu mwaka uliopita ile tuzo ilitolewa kwa sababu ilionekana ni category ambayo haina washindani, kila siku anachukua mwana tu, kwa hiyo ikabidi ipigwe chini kidogo. Kwa mujibu wake anasema anarudi sasa hivi tena kuendelea na production kwa sababu ameambiwa kwenye singeli sasa hivi maproducer wengi hamproduce singeli, mnaproduce makelele. Kwa inabidi aje kuwafundisha namna ipi ya kuproduce sound nzuri ya singeli.
Ndio.
Kwa nini unaproduce makelele kakaangu?
Kila mtu na yeye mwenyewe jinsi anavyosikia. Kuna watu wengine wanasikia muziki wangu una quality, wengine ndo kama hao wanasema una kelele. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji hapo. Kila mtu na yeye mwenyewe yeye jinsi anavyosikia. Wewe unasikiaje muziki wangu?
Amini ule unajua mimi inawezekana nikajaji hapa kumbe kuna masikio ya kifundi watu ndo wameona huko. Mimi sijui. By the way, comment kama hiyo kwa producer ambaye mnafanya kitu kimoja inakuwa ya kukushusha, ya kukuaminisha kwa watu kwamba wewe unachofanya ni nothing, au wewe unaichukuliaje sasa kama producer ndo unaona producer mwenzako kaongea hivyo?
Mimi kwanza ndo nimeiona hiyo comment hiyo ndo ananiambia hapa. Sijawahi kukutana nayo. Kwa hiyo mimi naona fresh tu, yani kama kaona hivyo basi sawa. Tuendelee tu kuproduce makelele yetu, unajua.
Ila Makelesi anakulipa.
Yes. Na ana hit pia, sio kulipa.
Anyway, kazi za Kenny unazionaje? Ayo Kenny, ngoma ambazo yeye anaproduce, wewe kwako zina sound aje?
Ziko vizuri kwa sababu Kenny naye amefanya hit nyingi kama mimi, kwa hiyo unajua nyimbo hadi kuja kuhiti, kwa hiyo lazima kuwa kuna vitu vizuri ndani yake. Yes, kwa hiyo mimi naona ziko fresh.
Ile tuzo ambayo umepewa juzi hapa ni tuzo yako ngapi tangu uanze kufanya production ya muziki?
Tuzo ya kwanza kabisa, sijawahi kupata tuzo.
Ah, okay.
Yeah.
How it feels, yani umeipokeaje na kuna kitu gani hasa imekuongezea kwenye kazi yako?
Kwanza kabisa imenipa moyo wa kuendelea kupambana, kuamini kuwa kazi zetu zinafika sehemu mbalimbali, kwa sababu zile tuzo sio za Tanzania, zile tuzo ni za Kenya, na zile tuzo tuseme za East Africa hapa. Kwa hiyo kitendo cha tuzo kutoka sehemu fulani zimekuja hapa Tanzania, mimi kwanza kushiriki tu kwenye ile tuzo kitu kikubwa kilikuwa. Yes, pia kuchukua ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hiyo imenifanya nijione kwa kitu nachokifanya basi kinawafikia watu.
Si ndio?
Yeah.
Harmonize katoa singeli yake inaitwa, sijajua ni singeli vanga naye inaitwa Homecoming.
Coming home.
Yes.
Kwa Diamond kasha kondo hiyo na nitawezaje?
Nitafanyaje?
Nitafanyaje?
Fanyaje?
Alikiba katoa Ubuyu, Mbosso kaachia Asumani.
Ndio.
Msanii mwingine nani wa Bongo Flava ambaye ameachia ngoma yake ya singeli vanga labda. Tuongele tu hao nilowataja tu hao.
Singeli. Yeah.
Kwa namna ambao umeona wame chip in kwenye hii sound ambao ndo tunataka sasa hivi kidogo ituwakilishe ki mataifa na kibongo pia tu ionekane kama ndo sound yetu.
Ndio.
Kuna ambaye umeona kabisa amefanya vizuri au kuna mtazamo wako wa jumla ambao unaweza ukausemea kwa sababu wewe unajua sound venyewe ipo, unahisi wamefanikiwa au kuna namna pia wanahitaji pia wapate darasa kidogo namna ipi ambao wanaweza wakadumbukia zaidi na zaidi kwenye hii sound, kwa sababu ni wengi wamekuwa wanaona kama ni kama wanadokoa dokoa tu, ni kama wanaingia kama wanataka hawataki, wanatestizali.
Ndio. Uzuri wake katika nyimbo zote ambazo zimefanywa na wasanii wakubwa wa Bongo Flava walizojaribu kuimba singeli, nimeona kama vile wote wamefit yani. Yani ni fresh kabisa, kwa sababu kwa mfano ukija kuzungumzia sasa kuna nyimbo inaitwa Ganda, Rayvanny ameposti juzi hapo. Yes, ametisha mle, wakina Harmonize, wakina Alikiba wote, yani mimi naona hakuna hata mtu ambaye amepoa poa, wote wameimba vizuri, wamezingatia vitu vyote. Kwa mfano kuandika, wameandika vizuri na wengine wameongeza maubunifu, vitu vimekuwa vizuri zaidi.
Si ndio?
Yes.
Sasa wewe kama producer wa Singeli na Vanga kwa ujumla, kwa wanachokifanya unaona wanaitendea haki hiyo sound, na unaona kuna umuhimu pia wao kuendelea kufanya hicho wanachokifanya, au unaona wanapitia upepo?
Yes. Amna, mimi naona ni kitu ni muhimu sana kwa sababu moja. Unajua sisi wasanii wa singeli sio wengi. Wasanii wa singeli ambao wamepata nafasi sio wengi, hata 10 hawafiki. Kwa hiyo tunapopata nafasi wasanii wakubwa wale kama wale wenye namba nyingi, wenye mashabiki wengi kufanya mziki wetu, pia wanatusaidia kupromote mziki. Kwa mfano labda tuseme, tutolee mfano Alikiba. Alikiba ana mashabiki wengi hapa East Africa, sio Kongo wapi. Kwa hiyo anapofanya singeli, tafsiri yake anafanya pia mashabiki wa Kongo wa wapi pia waupe sikio mziki. Kwa hiyo mziki ili ukue tunahitaji sana nguvu yao kwa asilimia kubwa. Yeah.
Na
Kwa sasa kwa point yangu ilikuwa sehemu gani? Unaona ni sahihi wao kuendelea kufanya hicho wanachokifanya au tuache watu wa Singeli wadili na Singeli yao? Kwa sababu umesema watu wa Singeli wanaofanya vizuri mainstream hawafiki hata 10.
Ndio. Ndio.
That means kwamba Diamond akisema kabisa aingie serious apige Singeli kila siku, Harmonize aseme apige Singeli kila siku, King Kiba apige Singeli kila siku, maana yake upande wa Singeli nyinyi sasa hivi itabidi watu wajitafute kweli kweli.
Ndio.
Yaani kesi inakuwa ngumu sasa maana yake, kwa sababu upande tu ambao hawaimbi Singeli tu wenyewe wanawapelekea moto hivi, wakisema wadumbukie kwenye Singeli mazima mazima, maana yake soko hili tena wataenda kulichukua wao tena.
au wanaofanya singeli wenyewe.
Watu wa Singeli pia tutashindwa kuona wengine wakiruka. Wao wanaingia hivyo hivyo mdogo mdogo, wanabonyeza moja, wanatulia mwaka anapiga moja, au waingie mazima miguu yote.
Mimi siamini hivyo. Mimi naamini wakiingia mazima pia, kwa sababu unajua kwa mfano labda akina Simba akianza kufanya singeli, kwa mfano ndo zitakuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo sound watu watakuwa wanaipenda. Kwa hiyo wakishaipenda sound lazima watatafuta nyimbo zingine. Sasa wakishaanza kutafuta nyimbo zingine ndo lazima waonane na nyimbo za mtaani. Sasa kwa mfano labda wakina Simba wakipiga huko masingeli masingeli, watu wakiingia labda mtandaoni wakianza kutafuta sasa singeli, ndo wataanza kukutana na kina Paten na kina Sergeant na kina nani na kina nani.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi naona jinsi wanavyo support kwa sasa hivi bado haitoshi. Yaani kama watu wana mpango wa kupiga mawe ya singeli waendelee kupiga tu, kwa sababu muziki bado unahitaji support kubwa sana.
Wanadhani wale wakiimba Singeli wanasaidia kitu gani sasa? Ni kufanya bongo ndo ujue kuna Singeli, kwa sababu bongo wanajua kuna Singeli.
Ndio.
Wao wanaofanya Singeli wanasaidia kitu gani sasa?
Sound kufika mbali zaidi tofauti na Tanzania.
Wapi? Wapi?
Ma international uko wapi? Kwa sababu wakina
Mbona wakienda kwa waimbi hizo singeli wanapiga yale yale makopo yao?
wanaimba. Mimi nina show kibao za Zuchu nimeona ana perform singeli.
Nchi gani?
Show nyingi kama alienda hapa wapi hapa Komoro alienda, aliperform Trace Rwanda ile, alichapa singeli Zuchu.
Wapi kaka? Lini? Singeli gani?
Nyimbo yake fulani inaitwa Nyumba Ndogo.
Ah, ile ni singeli kweli kaka.
Yeah.
Koni Zuchu tu.
Nimeona watu wengi wengi.
Nani mwingine mtaje hapa?
Kama nimeona show ya Mabantu alienda si Ujerumani juzi kati, walichapa singeli.
Aya babantu ile achana nayo. Ile mambo ya mila ile acha hiyo achana
Ah, ni show pia ile
Ni show
nayo bwana.
kaka, ni show
lakini
Ile si mambo ya culture nini hiyo?
na singeli pia ililia pale nilisikia.
ililia.
Kwa hiyo as a producer unaungana na maoni ya wadau wengi wa muziki kutaka muziki wa singeli ndio uwe kitambulisho cha muziki kutokea Tanzania.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Nini kinakufanya uungane nao?
Kwa sababu muziki mingi ambayo inafanyika hapa Tanzania ukija kufuatilia sio asili yake, kama R&B, ma hip hop haya ama piano. Unajua kwa mfano labda tuseme msanii akitoka hapa akaenda akampata show Ujerumani, akifika pale tuseme akaenda akaperform ama piano, kwa haraka haraka watu wa pale wakisikia tu kama hajawahi kumsikia na ndo anamuona siku ya kwanza, watajua huyu msanii wa South Africa kwa sababu sound imetokea wapi? South Africa.
South Africa.
Lakini akiperform singeli pia itakuwa ni rahisi kujua kama huyu ametokea Tanzania kwa sababu ndo mziki ambao umetokea hapa na hapa ndo umeanzishwa na unapatikana hapa Tanzania.
Alright. Sasa unafikiri nini kifanyike kwa hao wasanii ambao hii ndo singeli yao, ambapo tukiwaangalia tunaona kama wanalegalega hivi kwenye kufanya muziki wao ukafika mbali?
Ndio.
Namzungumzia hata mzee wa Bwax, sioni akipiga promo ya maana kwenye ile ganda kusema kweli, na tunataka aende mbele.
Kusema kweli kuongelea hilo swala hakuna kitu natamani natamani ile ganda isingekuwa ya Bwax.
Kwa nini?
Basi tu haitendei haki ile ngoma.
Kwa nini?
Mimi nakwambia ukweli, sidanganyi. Yaani ile ganda natamani ingekuwa ya D-Voice kusema za kweli huenda ingekuwa noma kinoma. Kwa sababu mzee wa Bwax ile ngoma sidhani kama alikuwa amejipanga nayo cha kwanza, lakini ngoma pia imefanya vizuri.
We ganduka.
Ndio.
Simuoni akiibeba ngoma. Yaani natamani ile ngoma hata sasa hivi amsusie bwana D-Voice tuseme yako tu. Ile ngoma ingefanya vizuri sana kuliko hata inavyofanya sasa hivi.
Chukuaga. Ingefanyika.
Bwax nafikiri watu wa Singeli kuna namna fulani inabidi tukae nao chini tuzungumze nao kwa marefu na mapana.
Umeona sasa hizi mambo? Kuna namna. Tuwape darasa.
Wewe kama producer wewe unaiona hiyo kweli Bwax akiibeba ile ngoma kweli, yani kwamba ule ukubwa wa ngoma Bwax ana uwezo?
Kwanza kacheka nilivyomgusia.
Ukweli ni upo hivi kwamba watu wa singeli kusema kweli kuna vitu vingi hawavijui, ikiwemo kwenye masala ya promotion.
Promotion.
Watu wengi hawajui, kwa hiyo wanahitaji elimu. Lakini pia naona saizi kidogo anajitahidi tofauti na zamani. Unajua zamani watu nyimbo zilikuwa zinaenda kimungu mungu tu. Lakini saizi unaona kidogo wasanii hata mionekano, zamani watu wa singeli wenyewe walikuwa gawanaga muonekano, yani yenyewe wapo hapo. Kwa hiyo kila siku zinavyozidi kwenda wanaendelea kujifunza. Kwa hiyo kwa mfano hata hivyo Bwax kwa mfano umesema, kwa hiyo anavyoona wenzio wanavyopromote basi naye anajifunza. Kwa hiyo project nyingine pia atafanya.
Bwax hajajifunza kitu.
Bwax bwana, Bwax.
Yaani mpaka sasa hivi Bwax hajajifunza chochote.
Bwax miaka yote kweli hajajifundisha leo.
Nisikilize mdogo wako. Bwax hakuna kitu kajifunza. Bwax anapuyanga. Yaani ile ngoma ukitazama mimi, unajua kila mtu ana simu yake hapa, tusije tukasemeana.
Ndio.
Kweli.
Sijaona challenge hata moja ya Bwax ina slide kwenye simu yangu mie.
Yaani mimi imenikwaza.
Namuona Divoice zaidi ya 20.
Mimi natamani ile ngoma kama vipi yani Bwax yapokonywe. Wallahi tena yani ile ngoma ya Ganda natamani Bwax yapokonywe ile ngoma. Ionekane hata ya D-Voice. Yani kwa wanavyojua kwa promotion ambayo wanafanyaga wale maofisa, inawezekana ile ndio ingekuwa singeli noma sasa hivi kwenye nchi, kwa sababu pia hawezi kuchip in hivyo mara zote, yani kuweka za nguvu sijui na nini, kwa sababu goma sio la kwao au vipi?
Kabisa. Imagine wameshirikishwa.
Wale watoto wa WCB unajua kivaliaga jambo wale, yani ingekuwa noma kabisa.
Ah, inakuwa noma sana.
Ila Bwax naona kama mzigo alopewa sidhani kama alijipanga nao hivyo, mara sijui eti Whozu kaingia kafanya verse sijui jinako mara Rayvanny, ingekuwa watoto wa WCB ndo wamevalishwa lile jambo, yani D-Voice ndo ingekuwa goma lake lile, na yule anavyojua kuplug yule
Ah, ingekuwa imeenda mbali sana.
Kwanza siku ya pili, hiyo siku ya pili tule dule limetoka Divoice kashatizi.
hey.
Yaani hapa wanangu tukipata comment na nini na nini, mimi nitazungumza na Simba AK verse. Ah, mwenye ngoma yake sasa.
So
Bwax anafeli. Ongea na mwanao. Mwambie ajipange.
ukiwa kama
Kwa sababu Bwax mara ya mwisho ngoma yake kuiti ilikuwa zile za kipindi kile. Kipindi kile simu yangu sijui ni nini zile, ukisikia kuna vingoma fulani vile viliitiga hapa katikati hapa Bwax kama alikuwa amesizi hivi.
back in the days zamani Ganda imemrudisha.
Goma hili limekuja kurudi, inategemea kuona mtu yani ule kwa watu sasa wanatafuta hiti kwa tabu. Usione watu wanafanya remix hivi kakaangu.
Yakaipata.
Kabisa.
Hey, watu wanatafuta hiti kwa tabu kaka. Hapo wanapewa hiti yetu unaganda tu ukote simu za maproducer.
Najua.
Kwani wewe kinachokukwaza hasa kwa wasanii wa Singeli ambao tunataka aina yao ya muziki tuwakilishe kimataifa ni kitu gani, na unatamani wajifunze nini hasa ili kazi zetu ziende?
Okay. Wasanii wa singeli cha kwanza kabisa nataka waache kuchukulia vitu poa. Wasichukulie vitu simple simple. Ndio maana nimekutolea mfano hapa.
Bwana Simba yeye tulikuwa tuna demo kama 22 hivi za marekebisho tu.
Kwa maana kwamba hajachukulia kitu poa.
Ya kuchukulia kitu poa. Kwa hiyo wenyewe wana tabia ya kuchukulia chukulia vitu poa. Kwa hiyo natakiwa wajirekebishe kupitia hilo. Kwa hiyo nafikiri kila kitu cha kwanza kabisa hicho.
Hicho kinakukwaza sana hicho.
Yes.
Ndio.
Cha pili.
Sasa cha pili watakuja kutuambia sasa hivi. Ngoja tuanze kwanza.